Leo biashara ngumu.
Sijui itakuwa labda matangazo hajayaona.
Itakuwa mimi nimeweka namba ya ukweli na maelekezo mpaka hapa yanafika.
Hii. Sijui sasa.
Mteja, mteja, mteja.
Mteja akifika itakuwa kanisa.
Hodi.
Karibu. Welcome. Sing'weng'we, sing'weng'we.
Mtaalamu. Mtaalamu.
Sikuelewi, ongea na huyu kwanza, ataniambia. Mimi sielewi unachokiongea.
Oa kama kaa.
Ongea na mimi kaka.
Kama kaa.
Shwari.
Mishe zinaenda.
Safi tu, tukusaidie nini?
Mimi nataka mganga ndo anisaidie, sio wewe.
Kila sehemu kuna ngazi, unaanzia kwangu ninamfikia. Mizimu wewe huwezi kuongea nao hivi hivi.
Eh?
Huwezi ukaongea na mizimu wewe.
Oa brother.
Ongea na mimi hapa.
Mganga. Eh?
Ongea na mimi hapa.
Mimi nataka kutibiwa, yani kuna matatizo nimeyapata. Nataka ndio nikuje kwa mtaalamu anisaidie.
Nataka kutibiwa.
Niliona namba zenu kwenye nguzo fulani vya umeme. Sasa nikapiga, kanielekeza njoo mitaa fulani, nifika kwenye mitano nikaambiwa ni umu.
Na ana shida, anataka kutibiwa.
Siku najua Kiswahili. Sio nimuelezea haraka haraka tu ili tumalize.
Wewe na uwezo.
Sabula chole kampasi kambumba ikasa mbente ndio hivyo.
Anasema eleza shida yako ni nini hasa.
Shida. Shida. Nikuelezee wewe nimwelezee.
Eleza mimi hapa, alafu nawasilisha kwa mizimu.
Okay, sawa na kama unaanza kunipangia sasa kunipanga kichwani. Iko hivi. Mimi kuna mwanamke namtaka nitongoze yeye.
Kuna mwanamke anamtaka, mwanamke amtongoze yeye jamaa.
Mwanamke sio mwanaume.
Mwanamke.
Sasa mama kamkubali kweli, akamkubali na hii hali aliyokuwa nayo. Sasa kama ndio hivyo.
Anasema huyu mwanamke atakukubali kweli, maana unaonekana sura mbovu sana.
Hivi nyinyi ni waganga, mbona unaanza kunioji mimi? Hasa mimi nitajuaje kama atanikubali kama ndo mganga? Nitakiwa mimi ndo nijue kutoka kwenu atanikubali. Alafu na sura mbovu.
Mizimu ndio imesema hivi. Anasema atakubali papa.
Koja nimuite Jini Fetty aongee naye kwanza.
Ngoja muite Jini Fetty yule wa mahaba, uongee naye mwenyewe. Huyu ndo anakuaga humu Jini Fetty.
Habari yako?
Shwari.
Hujambo?
Ah. Sasa mambo kwanza kwa mkiana tena sijambo shikao.
Sasa nimesikia unataka mchumba, ni kweli eti?
Anataka mchumba mtongoze yeye.
Unataka umtongoze?
Sasa mbona mnarudia yale yale, mimi nishaelezea kila kitu.
Usitupangie cha kuongea, mimi nimekuja sikusikia yote ambayo ulikuwa unaongea mwanzo.
Mwambie wewe.
Huyu ndo amekuja sasa hivi, mganga hayuko hapa. Wewe ongea naye moja kwa moja kabla mganga hajarudi.
Sikia, wewe nani Feti, Fatu, Fatuma sikia.
Niambie shogangu, shogangu, niambie mteja.
Mbulula kweli, nani shoga yako?
Asante, nitakugeuza bata.
Oh, hebu ongea naye bana vizuri, mimi ni mimi si nishakwambia mimi nataka mwanamke anitongoze full stop.
Eleza shida yako. Ana muda mchache akiondoka hapa.
Sasa
Sasa mbona eti mnabishana? Mbona mnabishana sasa? Sasa unaitwa nani?
Ndaro.
Na bado nataka mchumba kwa hilo jina. Hasaba utampata tu. Ndaro. Hebu nifanya kama unajaribu kunitongoza mimi Jini Fetty nione je, mipango yako itaenda sawa unakoenda?
Anitongoze mtu ambaye simuoni, yani
Sasa unabishana na mizimu.
sasa mimi kutongozaje? Ah, basi.
Jaribu haraka.
Haya. Haya.
Nakusikiliza.
Nakupenda tena tukalale.
Hapo umetumia nguvu.
Sasa unataka mimi nifanye dawa nikatongoze
We mtongoze kwa nani swaga zako ulizokuwa umeziandaa kabisa.
Nitongoze slow motion.
Ah, mimi sina swaga, ndio nataka nitongozwe. Ni mimi simwambia nataka dawa ya kutongozwa.
Unataka kutongozwa? Basi mimi ndo Fetty mwenyewe, Fetty Malavu. Sawa? Ndaro, are you married?
Anakuuliza Ndaro, umeoa?
Jini naongea Kiingereza mara Kisukuma mbali eleweki.
Mizimu.
Mizimu gani?
Mizimu inanena kwa
Mimi sasa kama mimi nataka nitongozwe bwana, niuze vitu vingine vingine.
yaani lengo lake kwenda kutongozwa tu, acha na Kiingereza.
Huyu mteja tunakoelekea atatupiga.
Huyu hawezi mfumo, twende kwenye masharti.
Atatupiga. Sisi kwenye masharti. Nani? Ngaro? Tunakuelekea sasa, si kutongozi tena maana. Sasa kwanza kwa nilivyoona tu bei ya wewe ili utibiwe ni shilingi 500,000.
500,000?
Tano.
100,000, 200,000, 300,000, 400,000. Mimi nitibiwe nini siumwi?
500,000.
Mimi nataka
Si ndio unataka utongozi nao ili utongoze. Atakuja mtu ambaye ni dada mwenye gari. Sawa? Atakuwa na gari lake. Mbona kama sauti sio feti? Samahani, tumeingiliana majini. Atakuja mtu ambaye ana gari zuri anaendesha. Wewe toa hiyo 500,000 utapata mamilioni na mabilioni kama ya 300,000 au 10,000.
Aya, hiyo 300,000 mimi nitatoa. Ila mimi na masharti yangu.
Fanya sema tu masharti yako na mimi na masharti yangu.
Nataka niwapige picha ili mkinizoom niwapeleke polisi.
Haina shida, sisi tuna uwezo wa kuziba hata kituo cha polisi.
Ah, niwapige picha.
So utapiga baadaye. Sasa hivi huwezi kupiga picha na mizimu. Jiheshimu.
Toka mzimu, mlete yule jamaa.
Atakuja huyo jamaa, subiri kwanza tumalize sawa. Wewe usiwe na haraka.
Sawa, lakini nawapige picha.
Usiwe na haraka kijana.
Alafu siwezi kulipia hela bila kupewa risiti. Niandalieni risiti.
Haina shida, haina shida. Sharti la sawa, haina shida.
Chini namba mnayo kwanza.
Sharti la kwanza ipo, kila kitu, leseni ipo.
Mna leseni ya biashara. Sio mnaniibia.
Sasa mbona kama hatushurutisha?
Ungemuuliza kabisa na anayo keshi au tumtajie namba.
Unayo keshi? Muulize wewe ndio mtafasiri.
Eti samani. Eti unayo keshi kabisa hiyo hela au tukupe namba utume.
Mimi nitawaletea nikishapona,
Unaruhusiwa kutoa mitandao yote, namba zipo, jina anakuja Hadija Laurenti sijui. Nipo.
Adija.
Ni Hadija Laurenti yupo, ni wakala hapo nje tu.
Sasa mbona mnatanguliza hela mbele simu?
Acha kwani kumbe masharti ili wewe ndio ukatongozwe, sawa? Sharti la kwanza inatakiwa umlete sisimizi aliyefanya birthday jana.
Wapo hivi, wapo kweli.
Wapo.
Sisimizi mbona kibao tu.
Wapo, wewe fanya sana sana jana birthday. Lingine natakiwa ulete mayai ya sokwe.
Soko si wanazaa.
Aliyekwambia nani? Wapo aina nyingi. Sawa. Kuna kenge mamalia.
Kama hutaki sema, so unaanza kunitafutia sababu.
Wapo. Usiwe na haraka.
Kwani yeye tofauti na mayai ya soko anaweza kaleta mayai ya nani?
Huyu watu nielewa, subiri mtoe Jini Fetty nije mwenyewe tuongee kiume. Sawa.
So.
Nafunga safari, sawa?
Feti ndo anaondoka hivyo na lolote la kumalizia.
Tunaagana sasa, mimi nafunga safari.
Mwake.
Kwa mkono huo ungepata mchumba.
Bro, mbona mueleweki? Simseme
Tulia, maelekezo umeyapata?
maelekezo.
Nimefeti kaniambia kila kitu. Sawa. Na amenielekeza kabisa kwamba natakiwa utoe shilingi laki ngapi? 500,000. Na kucholea kwanza. Inavyoonekana wewe una nyota ya kioo. Sawa. Ila kioo chako kimefunikwa na pazia. Kwa hiyo ndio maana hutongozwi. Ulivyoambiwa wewe sisimizi aliyefanya birthday kazi ya sisimizi nini? Sisi sisimizi ni kutembea kwenye kile kioo kusafisha.
Sikia, nitajie hiyo namba.
Ya kutolea pesa. Si nimpe hapa ya kwangu.
Nani?
Nimpe namba gani?
Tumpe nimpe ya kwangu.
Nimpe hawezi kuamini. Andika
Ngoja sasa ifikie kwenye nani kwa. Ah, taja hiyo namba.
06 92 00 62 11.
0.
Ukituma 500,000 tuma na ya kutolea kama 20,000. Namba ya siri ni siri yako, andika.
Anificha namba asili wakati unaijua.
Tunagawanaje? Tunagawanaje sasa hivi?
Laki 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 laki.
Okay, tayari nishaika.
Mbona hatuioni?
Hem, tuoneshe message kwako.
Inakuja huko SMS inaweza kakawia kidogo.
Hamna hajatuma bwana.
Hajatuma
Wewe unacheza na mizimu. Unatudanganya kijana.
Mimi nanichukulia poa, sio? Hivi mnajua mimi ni nani?
Kijana.
Nyinyi ni waganga, sio?
Hivyo ni vitamu.
Wewe ni mganga, sio? Wewe ni mganga.
Unaichapa na shida za watu.
Wewe ni mganga. Kuwa mwazo, wewe ni mganga.
Wewe nimekupa kazi gani? Unaenda wapi?
Sasa ni huyu mganga ni huyo hapo.